Na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro, Yakobo na Yohana nduguye,
Na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro, Yakobo na Yohana nduguye,
akawaleta juu ya mlima mrefu faragani.
akawaleta akawapeleka. Maana yake walikuwa katika bonde tu la kawaida mahali fulani, akawachukua akawatenganisha. Namba moja, aliwatenganisha wao na mazingira waliozoea. Kitendo cha kuwachukua mahali pa kawaida, kwanza kuwachagua, maana yake mbingu imewapokea kwa namna ya tofauti. Ilikuwa ni agano jipya. Kuwachukua, aliwachagua akawachukua, akawatoa eneo moja kuwapeleka eneo lingine. Sikiliza, namchukua mtumishi wa Mungu kwenye kiti alichokaa nikamtoa. Unaona kiti hiki na kiti hiki havifanani, ingawa ni kiti na hichi ni kiti, lakini ni aghlabu mtu mwenye maarifa kuja kukaa kwenye muundo wa kiti kama hiki kama hajaambiwa akae. Kwa hiyo ninamchukua mwinjilisti Paulo, namchukua, nimemtoa kwenye kiti, ninamketisha. Hakukaa, nimemketisha. Unaona nilivyomweka hapa. Ninafundisha kimfano, lakini namwambia wazi na nakuambia wewe, mimi kwa neema niliyopewa nikikuketisha hapa, nimekupandisha viwango vingine. Kwa katikati ya mfano nimemweka mahali kwengine pasi na yeye kujua, na atakaa hapo mpaka nimalize neno. Angalia sasa, ukiuliza jinsi anavyo feel hapa na anavyo feel pale ni tofauti, lakini hatua kwanza nilimtoa kule nikamweka hapa, yani nimemtoa sehemu ya waamini na nikamweka kwenye nafasi yake hapa, lakini nimemtoa kwenye nafasi yake nimemweka kwenye nafasi kuu ya heshima yake. Kwa hii tayari nimemketisha kwenye agano kuu jipya. Maana yake kama kuna mtu alikuwa anamuona wa kawaida, atakwenda kuonekana mwingine na sio wa kawaida. Kwa Yesu aliwachukua wale jamaa watatu akawapeleka juu. Maanake agano lina kanuni la kukubadilishia mazingira. Andika, agano lina kanuni la kubadilishia mazingira. Namba moja, kukutenganisha na vitu vya kawaida. Hiyo namba mbili, kukutenganisha na vitu vya kawaida. Namba tatu, kukupa mtazamo mpya usiokuwa nini wa kawaida. Unapokuwa na agano jipya ndani yako, lazima una mtazamo mpya. Usitembee kwenye mtazamo uliozoea. Na ndio maana mtu anayefuata maagano ni kama anabeba mzigo wa mtu wa kawaida, maana utapewa maelekezo usiokwisha. Karibu hapo fanya, hapo usifanye. Ukilegea tu imekula kwa ila anayejua hataona mzigo. Lakini namba mbili, agano inaishawishi mbingu special, mbingu maalum. Yaani mbingu maalum inakukubali, inafunguka kwa ajili yako. Naomba mtoto yote ampishe mkubwa. Yote akae pale, kaa pale mwanangu, eh? Njoo kaa hapa mtu wa Mungu. Kuna yuko wapi? Yes, okay. Kaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na agano matano, agano linakupeleka juu. Linakupeleka juu. Ndio maana Yesu alipowachagua, akawachagua afu akawasogeza, alafu akawapeleka wapi? Juu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayeishi kwenye agano jipya vizuri, akaishi kwenye principle, huwa anakuwa juu. Inawezekana muda huo usione matokeo ya nje, lakini kadri anapokuwa mwaminifu ndani kwenye ulimwengu wa roho kunaanza kubadilika kwa ajili yake. Kuna mtu ananielewa hapa? Ndio maana hata mitume 12, lakini wao mitume wangapi? Watatu kwa sehemu kubwa. Kwa nini? Lazima uzungumzwe na watu, lazima familia tuzungumze tofauti leo, lazima ijue kama inakuzungumzia wewe masikini, saa ifike waseme hakika huyu Mungu amemwandaa kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu. Watoto wakikuona waone msaada, wakikuona waone kuvuka, wakikuona waone badiliko, wakikuona waone kuinuka.
Kwa nguvu. Lakini kwa nini mwaka wa 30 hata ukikuona hawana hamu na wewe? Kuna namna hauko sawa.